Tuombe. Mungu Mwenyezi, wema wako ni mkuu, ninakukaribisha katika saa hii ya ibada. Nibariki mimi mtumishi wako, nipate kubariki na wengine. Wabariki wanaonisikiliza na wanaonitazama kwa njia ya mtandao wa internet na kwa njia ya wazi kwa hao wanaoniona hata sasa. Naomba wasinione mimi, waone utukufu wako ukinifunika na Roho Mtakatifu ukinena kupitia mimi mtumishi wako, kwa jina la Yesu Mkombozi, amina. Somo la leo litatanguliwa na wimbo unaosema Nionapo Amani Kama Shwari. Wimbo huu nimeuimba mwenyewe, lakini nimepigiwa kinanda na wazungu. Nionapo amani kama nini? Kama shwari. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wako tayari kunisikiliza? Mnaweza ukanifuatilia. Ni wimbo namba 127 katika vitabu vidogo, namba 127. Sasa ukae utulie na usikilize huo wimbo.
Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama,
Salama
rohoni,
rohoni,
ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama,
Salama
rohoni,
rohoni, ni salama rohoni
mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama,
Salama
rohoni,
rohoni,
ni salama
rohoni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wimbo unasema ni salama rohoni mwangu. Kwa nini ni salama? Leo nitawaambia siri iliyomo katika nembo ya makerubi. Leo nitawaambia siri iliyomo katika nembo ya nini? Ya makerubi. Nembo ya makerubi ni nembo ya taifa. Lakini leo mtanishangaa. Masai mtanielewa sana. Kwa sababu makerubi imeweka vitu ambavyo vinaeleweka Kimasai. Makerubi ameweka sura ya ng'ombe na sura ya simba pamoja. Walishawahi kukaa? Simba na ng'ombe walishawahi kuishi pamoja? Hapana. Alafu inaweka sura ya tai na mwanadamu kwa pamoja. Nadhani mnaelewa mila ya Kimasai. Mila ya Kimasai inasema hao wote ni maadui, kwa sababu tai, Masai wakishapigana vita wanaimba Ormotonyi Lenkai, yule tai mkubwa, maana yule ndiye anakuja kudonyoa vichwa vya wanaume waliokufa vitani. Ormotonyi Lenkai. Na peji Ormotonyi Lenkai. Orkuragos. Neji si orki abalon. Kake ore apa tiapa netii entoki naji Ormotonyi Lenkai. Ndio yule tai mkubwa, kwa sababu ni ndege wa kivita. Na wanasema ana unabii, anaweza katabiri vita viko wapi, na anaruka kwa mabawa, anaenda kwenye eneo la vita. Kwa hiyo ni hali mbaya, Mungu anageuza hali mbaya. Sema hali mbaya inageuzwa kuwa hali njema. Hali mbaya. Bwana asifiwe sana. Ni kitu gani kimetokea? Hii ni bendera ambayo Mungu anaiweka kwa walimwengu wote na kwa taifa la Israeli. Hizi bendera zilibebwa na makabila makuu manne. Kabila la kwanza linaitwa kabila la Yuda, lilibeba bendera ya simba. Tejo orng'atuny le Yuda. Bwana asifiwe sana. Alafu kabila la pili ni kabila la Yusufu, limebeba bendera ya dume la ng'ombe. Sema oloing'oni le Yusuf. Haleluya. Alafu kabila la tatu ni kabila la Ruben, lenyewe limebeba sura ya mwanadamu. Na kabila la nne ni kabila la Dani. Bendera yake iliyokuwa ikibeba wakitembea jangwani ni bendera ya tai. Na katika Dani kuna tatizo litatokea, nyoka atakuwa hatari sana wakula watu, lakini tai ni Dani anasema, Mungu uniokoe, na Mungu anashuka kama tai anadaka nyoka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaona makabila haya yote yana maana moja, yote yanatabiri kwamba atakuja mkombozi, atakuja mwokozi wa ulimwengu ambaye anaitwa Masihi. Masihi maana yake ni mpakwa mafuta. Bwana asifiwe sana. Na huyu mpakwa mafuta atakuwa na sifa hizo nne. Ataitwa simba wa kabila la Yuda, yaani mfalme. Alafu ataitwa ni dume la Yusufu au mwana wa Yosef. Maana Yesu alikuwa anaitwa mwana wa Yosefu. Wakati huo kabila la Yusufu ndio limetoka utumwani, ndio Yesu anaitwa mwana wa Yosefu, kwa sababu ilikuwa ni katika orodha. Katika ile orodha kuna orodha ya ukoo wa wafalme, alafu kuna orodha ya ukoo wa watumishi. Baada ya uhamisho wa Babeli wote wanakuwa ni watumishi. Kabla ya hapo kulikuwepo na orodha ya wazee wa imani, akina Ibrahim na wengineo. Alafu kuna orodha ya wafalme, alafu kuna orodha ya watumishi, alafu kuna orodha nyingine mpya inayoitwa wana wa ufalme wa Mungu, ambao ni wanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anaitwa mwana wa Daudi, anatoka ukoo wa kifalme. Yesu anaitwa mwana wa Yusufu, anatoka ukoo wa kitumishi. Yesu anaitwa mwana wa Adamu, anatoka ukoo wa wazee wa imani. Sema wazee wa nini? Wakuu wa boma, akina Ibrahim. Bwana asifiwe sana. Alafu Yesu ni mwana wa Mungu. Hilo ni rika lingine linalokuja, ndio rika la nne ambalo ndio la mwisho. Hizo rika zilikuwa zinatawaliwa na hao wazee wanne, lakini hili rika la mwisho linaitwa rika Olajilenkai.
Ni rika la Kristo kama mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hizo zote ni vyeo vya Kristo, na zile alama za makerubi zinaonyesha kipindi ambacho kwa sababu ya hizo vyeo vinne vya Kristo Mungu atairejesha dunia iwe katika hali ya awali, hali ya paradiso, dunia ikiwa katika paradiso. Bwana asifiwe sana. Ehe, sasa kuna hadithi moja inasema hivi, hapo zamani za kale wanadamu waliishi katika msitu ambao unaitwa Osupuko Lekerio, na kule msituni walikuwa wanaishi pamoja na wanyama. Kulikuwa hakuna ugomvi. Hakuna ugomvi kati ya simba na ng'ombe, na hakuna ugomvi kati ya wanyama na wanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wote walikuwa chini ya utawala wa Mungu, na Mungu aliweka watu wawili katika hiyo bustani. Mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Madumba, Tejo Madumba ndio mwanaume. Halafu mkewe alikuwa anaitwa Naiterokop, Tejo Naiterokop. Akawaweka katika Osupuko Lekerio. Kama ushakusikia anasema Osupuko Lekerio, itu akata kidol aiteru pikiponu te kerio kerio oldonyo lenkai. Ilo donyo apa ojoito noyieyio eo inyoyie eho mapalenu olosiyoi oldonyo lang oota empaso niyang'u orropili olomunyak aleyie hoya. Oldonyo lang oota empaso niyang'u erropili olomunyak. Ng'ae olomunyak? Enkai. Bwana asifiwe sana. Nine wueji apa etuayeki olasar, olasar lenkai le sadaka, sadaka ya kuteketezwa. Bwana asifiwe sana. Sasa kisa hiki naenda kuwafafanulia sasa maana yake. Maana yake ni hivi: ulimwengu wetu, wanadamu walipofanya dhambi, simba akageuka akawa mwindaji. Sema mwindaji wa kinono na ndama. Simba ni mwindaji wa kinono na nani? Ndama. Simba orng'atuny. Nobi huyu rung'atunyo. Kwa hiyo hakuna amani. Ushawahi kusikia ng'ombe anakamatwa na simba? Mpaka anakufa na ananyonya damu, ng'ombe anakufa. Si ni hatari lakini eh? Haya. Kuna mnyama mwingine anayeitwa kondoo. Anaitwa nani? Huyu analiwa na mnyama anaitwa dubu orng'arurumi. Na dubu naye amefanana na kondoo, ana manyoya kama kondoo, lakini sasa yeye ana meno makali. Anakamata kondoo. Tena kondoo yule mwenye mkia mkubwa. Na kuna kumbe anakamatwa na nani? Dubu. Hatari si hatari? Hatari sana eh? Haya. Kuna tatizo lingine linatokea. Mungu ametangaza uadui kati ya ukoo wa nyoka na ukoo wa wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anang'atwa na nani? Na nyoka. Akiwa anachunga huko porini, anang'atwa na nyoka. Lakini kuna kitu kingine pale pale. Kuna vita kati ya chui na mbuzi. Vita kati ya nani? Chui na nani? Mbuzi anapenda, ana tabia ya ujanja ujanja, anapenda kula majani ya miti. Tofauti na kondoo. Kondoo yeye anainama anakula nyasi. Lakini chui anakaa juu ya nini? Ya miti. Tena ile miti mizito giza giza amelala huko. Sasa mbuzi anapanda panda miti mpaka anapanda miti ambayo yuko nani? Chui. Alafu chui ni komando, anaruka prrr, anashuka juu ya mbuzi, me me me, anamnyonga, anamuua. Akishamuua anapanda anaenda kumweka juu ya nini? Anamtundika juu ya miti. Anakuwa anamla kila siku mpaka anammaliza. Kwa hiyo ni vita kati ya chui na nani? Na mbuzi. Haya, kuna vita nyingine kati ya mwanadamu sasa na tai. Hii mwanadamu na tai kwa kweli sijawahi kuona, labda katika enzi za maendeleo wanadamu anakuwa na bunduki ya kumtungua tai.
Lakini zamani kabla ya bunduki haijapatikana, mwanadamu alikuwa katika hatari kwa sababu ikitokea vita yote, wakipigana wakifa, anayetua juu ya mizoga ni nani? Ni tai. Kwa hiyo huyu ndiye wanadamu wote duniani wamezoea kumwona huyu tai mkubwa. Wazungu wanasema Martial Eagle, akitua juu ya mizoga ya wanadamu. Zamani zile kulikuwa na vita sana, watu wanauana kwa mikuki, kwa mishale, wakisha kufa tai anafanya nini? Anashuka, anadondoka kabisa. Unaona itadua hii irkuragosede uto. Siku moja nakumbuka wakati nachunga ng'ombe nikiwa mdogo mdogo hivi, nilienda kuchunga kule porini. Wakati nachunga nikaona ndege wanakusanyika sehemu moja, irmogiriak, onde lankas, nchamsange, tarmogos, nyamukuta, wale wenye mdomo mrefu na wale wanaoitwa irmogiriak, griffins. Wazungu wanasema griffins. Na wengine wanaitwa wanashuka. Nikaona wanakunja mbao, wengine wanashuka kutoka mbali. Wanatua kabisa. Wakifika hapo wananyanyua mabawa hivyo, hapo wanatua. Sasa wanakula nini? Mizoga ya ng'ombe aliyekufa. Sasa wakati wanakula mizoga, baadaye wakaja ndege wawili, wote ni jamii ya tai, hawa wanaoitwa Martial Eagle Orkiabalon. Waliposhuka sasa, alitangulia mmoja kwanza, akaja akatua. Alipotua nikaona ndege wanampisha, kumbe wote wanamtambua huyu ndio mfalme wao. Ndege wana niguta mogiria njamusange niguta, wote wakasogea wanampisha mfalme wao. Alafu anakuja ndio anaingia kwenye mzoga, akawa anakula mzoga peke yake. Wengine wote wanakaa pembeni wanamtazama, wanamuogopa maana ana makucha makubwa. Haleluya. Wakati naangalia ninashangaa na utundu wangu wa ujana, nilikuwa nashangaa shangaa hii ni nini? Akaja nikaona mfalme mwingine anakuja na mabawa, ametanua mabawa. Sema ametanua mabawa. Anashuka, anazunguka kwanza, anatengeneza mduara hewani, alafu anakuja anashuka mpaka chini. Aliposhuka chini sasa nikaona anasogelea ule mzoga. Sasa aliposogelea akakuta kuna mfalme mwingine naye anafanya nini? Anakula. Sasa vita ikaanza. Nikashuhudia vita ya tai urkiabalon kaka ulo isapukin. Anavaga koti nyeusi huku, alafu huku chini anavaa shati nyeupe. Umeonaga eh? Wakawa sasa wanapigana vita. Sasa wanaruka hivi hewani, wakishaenda hewani wanarushiana miguu hivi, wanakwangua hapa kifuani. Wah! Na kunjibili nikaona manyoya yanaruka hewani hivi, manyoya. Sema manyoya yanaruka. Wanajeruhiana eti. Wakaruka tena, wanapigana ngumi hivi, yani wanapigana kama kung fu hivi, yani makucha yale wanakwaruzana huku huku kwenye kifua, alafu wao wanarudi nyuma hivi. Nikasema hii vita ya leo nashuhudia ndege. Na wengine wakakaa pembeni kabisa, wakaogopa. Wakafanya nini? Wakaogopa. Baadaye nikaona mfalme mmoja ameogopa, ameshindwa vita, amesema hapa tutauana. Akatembea, akarukaruka, maana wakitaka kupaa wanarukaruka kwanza, alafu tayari wanafungua mabawa, wanafanya nini? Anaondoka, kamwacha mwenzake. Sasa sikumbuki vizuri kama yule aliyekuja ndio ameachiwa au yule aliyetangulia ndio ameshinda vita, sijui. Lakini akabaki mmoja, tai mkubwa sana, yaani mkubwa, alafu kichwa chake kikubwa, alafu ni hatari, ukimuona usimkimbilie kimbilie. Tejo kuragos. Huyo ndiye adui aliyekuwa adui namba moja wa binadamu. Unaona? Sasa habari njema. Sema habari njema. Mungu ameingilia kati. Mungu amefanya nini? Ameingilia kati ili uadui huu ufanye nini? Ukomeshwe. Sema ukomeshwe. Bwana asifiwe sana. Na hii tunaipata katika Isaya. Unaona sasa wale maadui ambao nilisema simba ni mwindaji wa ng'ombe au ndama, alafu chui ni adui wa mbuzi, alafu Tai ni adui wa binadamu. Unaweza ukaona wale wanyama katika Daniel sura ya 7 wanaonyeshwa mataifa mbalimbali, simba akiwakilisha ufalme wa Wababeli. Wao alama yao ilikuwa ni simba. Hata leo kuna mataifa ambayo alama yake ni simba. Kwa mfano Uingereza alama yake ni simba. Taifa la Kenya alama yake ni simba. Bwana asifiwe sana. Lakini leo pia kuna mataifa ambayo alama yake ni dubu. Zamani ilikuwa inawakilisha Wamedi na Waajemi, lakini leo taifa la Urusi alama yake ni nani? Dubu. Sema dubu. Orng'arurumi. Miorora ina. Masai hawajui hiyo dubu. Nadhani dubu hayapatikani huku. Anapatikana nchi za wazungu. Lakini anaitwa orng'arurumi. Unaona? Haya, zamani alama ya chui ilikuwa inawakilisha taifa la Wagiriki au Wayunani. Wayunani Ligiriki ndio walikuwa wanawakilishwa na chui. Lakini leo kuna mataifa mengine pia yanawakilishwa na nani? Na chui. Halafu zamani taifa la tai liliwakilisha taifa la Kirumi. Rumi alionyeshwa kama tai mkubwa anayetoka mbali, na Waisraeli wameahidiwa katika viapo vya laana, wakimwacha Mungu, wakimwasi Mungu, Mungu atamleta tai kutoka mbali, ndege kutoka mbali, atakuja kuwavamia na kuwamaliza. Na hivyo zamani serikali ya Rumi ya kishenzi au ile Rumi ya kipagani, nembo yake ilikuwa ni tai. Lakini leo, kwa leo, sema kwa leo, taifa la Marekani alama yake ni nani? Tai. Sema tai. Tai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa nataka nikupe habari njema. Nikupe nini? Habari njema. Tai kwa mfano alikuwa anawakilisha kifo, ndio mwisho wa Wamasai. Walikuwa wakiuana vitani, wanaacha watu waliwe na nani? Kwa hiyo tai ndiye anayekula watu waliokufa. Kwa hiyo hawajui mwisho, yani wao wanajua kifo. Ormotonyi lengai yawa ormotonyi lormuran. Nyapake okoreki. Oh, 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 yo yo oh. Sere sere entima naliyo nikinosa irkerrurumongi neipira likae latang'arie naing'uikakino esiaiti. Walikuwa wanakula nyama huku porini, alafu wakitoka hapo wanaenda vitani. Wakienda vitani wanaliwa na nani? Tai. Haya, sasa kuna kitabu kinaleta habari njema, Isaya sura ya 11. Isaya sura ya 11 inasema hivi. Isaya sura ya ngapi? Ya 11. Sikilizeni. Anasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Anasema, na roho ya Bwana atakaa juu yake. Roho wa nani? Roho ya hekima. Roho ya nini? Roho ya ufahamu. Roho ya nini? Roho ya ushauri. Roho ya nini? Roho ya uweza. Roho ya nini? Roho ya maarifa. Roho ya nini? Alafu roho ya kumcha Bwana. Roho saba. Roho ya kumcha nani? Oltau lenganyit Enkai. Lenguret leuriat Enkai. Kicho cha Bwana. Kwa hiyo huyu ni Masihi ametabiriwa akija amejaa roho wa Mungu. Anasema hivi, na furaha yake itakuwa kumcha Bwana. Itakuwa kumcha nani? Bwana. Wala hatahukumu kwa kuyafuata yaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini. Maskini walikuwa wanaonewa sana zamani za kale. Hata leo bado maskini wanaonewa. Mataifa makubwa yenye nguvu yanaonea mataifa yaliyo maskini. Sawa, eh? Kuna sinema moja iliyoongelewa inaitwa sinema ya Mapanki. Mapanki alikuwa anauzwa huko Mwanza, na huyu mwandishi anatokea Ufaransa, akaelezea jinsi maskini wanavyoonewa kwenye hiyo sinema ya Mapanki. Kwa hiyo sasa Watanzania walikuwa wanaonyeshwa. Sasa mchora katuni Akachora kikaragosi cha chui anapita pembeni mwa ziwa. Chui anapita pembeni mwa nini? Mwa ziwa. Alafu huku upande mwingine akachora swala. Swala ana pembe mbili. Alafu swala anamuona chui anapita pembeni mwa nini? Mwa ziwa Victoria. Alafu swala anamwambia, hebu ukinisogelea, anamwambia chui, nitakurarua kwa mapembe yangu. Alafu naona kabisa huyu swala huyu anadanganya. Eti anamwambia chui, ukinisogelea nitafanya nini? Sasa analingia kukimbia lakini hawezi kumshinda chui. Kwa sababu chui anakimbia sana. Sasa maana yake ni kwamba serikali ya Tanzania ilikuwa inalalamika. Wakati huo rais wa nchi anasema hapana, hiyo sinema ya mapanki sio kweli. Kwa hiyo kumbe Tanzania ilikuwa inawakilishwa na nini? Na swala. Alafu Ufaransa ilikuwa na Mfaransa au nchi tajiri ilikuwa inawakilishwa na nani? Chui. Kwa hiyo leo nchi tajiri zinanyanyasa nchi maskini. Sasa Masihi ambaye ni mkombozi atakuja kuleta nini? Amani. Anasema hivi, kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili. Atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa nini? Kwa adili. Alafu anasema hivi, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake. Ataipiga piga dunia kwa fimbo ya nini? Kinywa chake, ambaye ni neno la nani? La Mungu. Atakuja kunyoosha hii dunia. Dunia imekaa dhuluma sana, imekaa vibaya. Ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Yaani mdomo wake, pumzi ya maneno yake, akiongea kwa nguvu za Roho wa Mungu, waovu watafanya nini? Watakufa. Anasema hivi, na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake. Haki itakuwa ni mshipi wa nini? Wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Matokeo sasa ya huyo Masihi wa Mungu, matokeo yake anasema mbwa mwitu atakaa pamoja na kondoo. Mbwa mwitu atakaa pamoja na nani? Na kondoo. Chui atalala pamoja na mwana mbuzi. Chui atalala pamoja na nani? Ndama na mwana simba. Ndama atalala na nani? Kinono watakuwa pamoja na mtoto mdogo atawaongoza. Mtoto mdogo enkerai kinyi ninye nairita nkihu. Nkayioni taa nahomo hoo. Naomon kuti Enkai metushuku salama. Bwana asifiwe sana. Amu kinyi netii ilasuria, netii ilowuarak. Lakini anasema mtoto mdogo atafanya nini? Atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja. Simba atakula majani kama nani? Kama ng'ombe. Na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka. Mtoto anyonyaye kunena kinaya hicho nye kule ndrunge ndrunge, atacheza penye tundu la nini? La nyoka. Alafu mtoto aliyeachishwa atitia mikono yake katika pango la fira. Mtoto aachishwa ni nani? Shutu na mama menge nemoko nakita atatia mikono kwenye pango la fira. Mnaelewa fira? Enrububwa. Irika enkaina atua engumoto natii nyoo? Enrububwa. Katika pango la fira. Ehe. Halafu kitatokea nini? Hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu. Hawatafanya madhara wala kufanya nini? Kuharibu, kwa sababu wanadamu wanarejeshwa katika mlima wa Mungu mtakatifu, mlima wa paradiso, ule mlima ambao Wamasai wanasema zamani waliishi pamoja, waliishi wanadamu na wanyama, hakuna aliyemzuru mwenzake. Mpango wa Mungu ni kuturudisha nyumbani kwetu. Mimi nina hamu kwenda nyumbani, nina hamu kwenda, turudi nyumbani jamani. Mapito oldonyo lang le mayian. Bwana asifiwe sana. Maana dunia yote itajawa na kumjua Bwana. Hata hao wanyama kwa hofu ya Mungu watanyenyekeshwa, wataacha kuwa wakali, wataacha kuwa wakaidi. Hata mataifa ambayo yako tayari kumeza watu, yako kama njamasi, yenyewe pia yatakomeshwa. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema sana. Siku moja atakuja kuleta amani, atakuja kuleta upatanisho. Paulo anasema hivi, Sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu kwa kila anayefanya nini? Aaminiye. Kwa Myahudi kwanza na kwa nani? Kwa Myunani. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu ngoja niwasomee maana ya hili fungu katika Wagalatia. Anasema hivi katika Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 26 hadi 29. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26 hadi 29. Anasema hivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani. Zamani hao walikuwa ni maadui, sasa Mungu amewapatanisha. Hapana mtumwa wala huru. Zamani watumwa wanaonewa na mabwana zao. Haleluya. Hapana mtu mume wala mtu mke. Zamani wanaume wananyanyasa wake zao. Siku hizi Mungu ameleta amani. Haleluya. Mawere nyeti angito nata mshiria atakuti nale. Mutokula minata ngiti nabona imene kaya ngiti naitengen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ora hapa ninje doli mishiria kile ngotongo riongi. Siku hizi amani. Hakuna unyanyasaji na unyanyapaa. Maana haki za wanawake nazo zimetambuliwa. Haleluya. Hapana mtu mume wala mtu mke. Anasema maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Wote mmekuwa nini? Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi, warithi pamoja na Mungu wa ile ahadi ya ukombozi. Kwa hiyo, kwa maana yake ni kwamba Yesu amekuja kuleta nini? Amani. Sema amani. Yesu amekuja kuleta nini? Amani. Haleluya. Bwana ni mwema sana. Anasema hivi, nanyi mliokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote. Sasa Mungu tofauti na tai, tai ya kifa anameza watu, lakini Mungu ni tai anayeshuka kutoka mbinguni ili kufufua watu. Bwana asifiwe sana. Anayeshuka ili kufanya nini? Kufufua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haya, anasema hivi, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa uadui kwetu. Yaani kulikuwa na uadui duniani, Mungu amekuja kukomesha nini? Uadui. Akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ndiye anayeleta amani duniani, na amekuja kutangaza amani kwa walio mbali na amani kwa walio karibu. Hii ndio siri ya Injili ambayo tunaipata katika Biblia, kitabu kilichoota mabawa. Wangapi wanasema, mchungaji, na mimi naomba nikumbukwe katika ule ufalme wa Mungu, ufalme wa amani. Tukishamaliza ya dunia hii, Yesu atakaporudi mara ya pili, na mimi niwepo miongoni mwa wale watakaomlaki Yesu mawinguni, ili twende nyumbani kwa Baba, ili tukae kwa amani na furaha milele, mahali ambapo mataifa yote yatakuwa huru, mataifa yote hayatakuwa yanaoneana, watakuwa wanaishi kwa amani, watakuwa wanaishi kwa furaha, ni kumwimbia Mungu. Sasa unaona nembo ya makerubi ni kwamba wale waliokuwa maadui sasa wako pamoja, wanaimba pamoja. Wale waliokuwa nani? Hiyo inaitwa siri ya Injili. Hebu sema siri ya Injili. Siri ya Injili ni kwamba wale waliokuwa maadui sasa wamekuwa marafiki. Sema marafiki. Na wanaimba pamoja. Hebu niwasomee fungu la mwisho katika Ufunuo sura ile ya 4. Ufunuo sura ya 4 anzia fungu la 7.
Ufunuo sura ya 4 fungu la 7. Anasema hivi, na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukae. Na hawa wenye uhai wa nne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, akisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Bwana asifiwe sana. Umeona hao maadui wanne wamekusanya timu moja kuimba kwaya. Bwana asifiwe sana. Sauti ya tai huwa inafanana na sauti ya kwanza. Sauti ya kwanza huwa ndio kiongozi wa wengine, maana wao ndio wanatengenezwa kwanza, alafu ndio wengine wanafanya nini? Hata katika uumbaji tai aliumbwa kwanza, si ndio? Alafu sauti ya pili ni sauti ya mwanadamu. Haleluya! Mwanadamu aliumbwa siku ya sita, ndiye mtawala mwingine, ndiye kiongozi wa pili. Bwana asifiwe sana. Maana mwanadamu ni kiongozi baada ya Mungu. Haleluya. Alafu sauti ya tatu ni sauti ya ng'ombe. Sauti ya nani? Ya tatu. Alafu sauti ya nne mara nyingi ni besi, ambayo ni sauti ya nani? Sauti ya simba. Si kwaya huwa ina sauti ngapi? Nne. Sauti ya kwanza, ya pili, ya nne na ya nini? Na ya tatu. Kwa hiyo hizi kwaya zinaimba kwa pamoja kwa sababu Mungu ameshaleta amani. Hakuna nini? Hakuna vita tena. Bwana asifiwe sana. Na watakuwa wanaimba wimbo kama huu, na ninaenda kuomba kabla ya kukamilisha kwa huu wimbo. Tutausikiliza huu wimbo waliokuwa wakiimba, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya somo la leo. Watoto wako wametamani siku moja utakaporudi tukutane nyumbani kwa Baba kwenye makao ya milele, ambapo hakutakuwepo na dhiki na shida na njaa. Watu hawatadhulumiana kwa sababu watu watakuwa wamefurahi na wameshiba wema wako. Hebu Baba, wasaidie wanadamu wanaotazama kipindi hiki, ukawabadilishe mioyo yao, wawe na sura ya Yesu, waweze kuwa na upendo wa Yesu, waweze kuleta amani. Leta amani katika dunia yetu yenye shida, leta amani katika familia, leta amani katika taasisi, leta amani katika taifa, leta amani katika ulimwengu wetu, na ile amani ya kweli imetoka kwa Yesu. Naomba na kuamini kwa jina lako takatifu, mtakatifu wa Israeli, amina. Basi sikiliza tunapohitimisha kwa wimbo huu. Kutunya nashipai ina redio. Ni wimbo namba 1 kabisa. Mtatibini. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, alfajiri sifa zako tutaimba. Mtakatifu Bwana wa huruma, Mungu wa vyote hata milele. Mtakatifu na malaika wengi sana wanakuabudu wote, elfu na maelfu wanakusujudu, wa zamani na hata milele. Mtakatifu, ingawa giza la kuficha fahari tusiione,
Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, alfajiri sifa zako